Karibu mpenzi mtazamaji wetu wa Kipalapala Seminary Online TV. Haya ni makala maalum yanayokwenda kuangazia juu ya kumbukumbu hii ya kuwaombea marehemu tarehe 2 kila Novemba, kanisa ambalo imetenga. Kukufahamisha mengi juu ya kumbukumbu hii ya kuombea ndugu zetu marehemu, studioni tumemwalika Frateri Boniface Kabondo, mwaka wa 3 theolojia hapa seminari Kipalapala. Frateri, karibu studioni na nipende kukaribisha na utujuze machache nini maana ya kumbukumbu hii tunayoiangazia ya kuombea ndugu zetu marehemu.
Asante sana. Wapendwa, ni jambo takatifu na la kicho kwa kumbuka ndugu zetu marehemu ambao wameutangulia mbele ya haki, na swala hili linapewa sana heshima na kanisa, na kwa namna ya pekee kumbukumbu hii inaitwa Commemoratio Omnium Fidelium Defunctorum kwa lugha ya Kilatini, yaani adhimisho takatifu, ambapo sasa waamini wanaungana kuwaombea waamini wenzao waliowatangulia mbele ya haki wakiwa na imani na tumaini la ufufuko.
Labda hapo nishukuru tu kwa hayo maelezo mafupi. Nini sasa wajibu wangu mimi kama Mkristo juu ya kumbukumbu hii ya kuombea ndugu zetu marehemu?
Sisi kama Wakristo kila mtu ana wajibu wa kuombea marehemu, na wajibu hasa ni wa kufanya mambo mawili. Kwanza, nia za misa na sala binafsi kwa ajili ya kuombea marehemu, na wajibu wa pili kufanya matendo ya huruma, kwa mfano kuwasaidia yatima, maskini, wagonjwa. Kwa matendo hayo roho za marehemu zinapata kufunguliwa kutoka toharani. Na katika hili Mtakatifu Padre Pio anasema kwamba my vocation is to empty the purgatory. Maana yake wajibu wangu nikiwa hai hapa duniani ni kuhakikisha toharani hakuna roho hata moja inayoteseka.
Naam, nipende kwani kukushukuru sana kwa maelezo fulani mazuri sana. Na kumekuwa na maswali mengi, ni kwa nini mtu anaweza kuchukua kwamba baada ya maisha haya nikifariki, kumbe kuna watu wataniombea, akaamua kutumia hiyo nafasi akaishi maisha ya kiholela kabisa. Unamshauri nini mtu kama huyu?
Wapendwa, kwa swali nililoulizwa hapa, kwanza lazima tutambue kwamba Mungu ni mwenye huruma lakini ni mwenye haki. Mungu anahukumu roho kadiri ilivyoishi hapa duniani. Baada ya kifo, roho inaingia mojawapo kati ya hali tatu. Hali ya kwanza ni mbinguni, ambako mbinguni ni hali yenye upendo bila maumivu. Na roho inayoingia hapa ni ile ambayo mtu huyu amefariki pasipokuwa na doa lolote lile, maana yake roho iko safi. Lakini pia hali ya pili ni motoni, ambayo ni hali yenye maumivu bila upendo, na maumivu makali kabisa ni yale ya kutoka kumuona Mwenyezi Mungu. Na hali ya tatu ni hali ya kuingia toharani, ambapo toharani ni hali yenye maumivu lakini ikiwa na upendo. Na kuna vigezo vya kuingia katika mojawapo ya hali hizi. Kigezo cha kwanza kabisa ambacho ni kikubwa ni kigezo cha kuishi kadiri ya upendo. Mtu anapokuwa ameishi vizuri kabisa, akaishi upendo kwa asilimia nyingi, ndivyo anavyokuwa na uwezekano mkubwa wa kuingia mbinguni. Na katika hili Askofu Mkuu Fulton Sheen anatoa mfano kwamba kwa mwanafunzi aliyekuwa anachukia somo la hisabati na baada ya kupata kazi akaingia kwenye ofisi ambayo humo wapo watu wenye mahesabu tu, ambapo muda wote wanaongea mambo ya matrix, algebra, seti, logarithm. Mtu wa namna hii hawezi kuwa na furaha katika ofisi hiyo. Hivyo basi mtu ambaye alishindwa kuishi upendo, hata ukimlazimisha aende mbinguni, ataenda kuteseka kule mbinguni kwa sababu upendo huo aliukataa hapa duniani. Hivyo basi mtu wa namna hiyo ataenda motoni. Kwa hiyo hakuna haja ya kubweteka.
Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba mtu asiishi maisha ya kujiachia akiwa tu anatumaini kwamba kuna uombezi wangu baada ya mimi kufariki. Kwa aishi maisha ya upendo, maisha ya kwa kuwa umeshasema kwamba Mungu ni mwenye haki, aishi maisha ya kujitahidi kufuata zile haki ambazo Mungu anazitaka.
Ndiyo.
Basi nikupe na swali lingine nimelipenda katika maelezo yako hapo. Sasa kwa nini mtu apite toharani? Kwa nini asitoke moja kwa moja akaenda mbinguni kama ameishi matendo mazuri, ameishi upendo? Kwa nini asiende moja kwa moja kusherehekea kule wanapofurahi watu?
Asante sana mheshimiwa. Sasa uwezekano wa kwenda mbinguni kwa maisha yetu hapa duniani huwa ni mdogo kwa sababu kuna kujikwaa na kuanguka. Kama nilivyotangulia kusema, roho inayoenda mbinguni ni ile ambayo mtu amefariki bila kuwa na doa lolote lile. Sasa ni mara chache sana mtu kupata fursa hiyo, na kama tunavyosoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 aya 20 na Na aya 27, hakuna kichafu ambacho kitaingia katika utawala wa mwana kondoo. Sasa roho ambayo ina doa hata kama ni dogo, hata kama imetokana na ile dhambi ndogo, kama tunavyosoma katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 5 aya 16, roho hii lazima ipite toharani ikasafishwe. Au yawezekana mtu huyu duniani alipata fursa ya kuungama, lakini sasa madhara yaliyotokana na ile kosa lake, madhara yaliyotokana na ile dhambi yake bado yapo yanaendelea. Kwa mfano, mtu aliiba lakini hakupata fursa ya kurudisha kile alichokiiba, na tukumbuke dawa ya deni ni kulipa. Au mtu alizini akaungama, lakini hakupata fursa ya kulipia yale madoa au makubwa yaliyotokana na uzinzi wake. Kwa mfano, kwa uzinzi wake alisababishia familia yake umaskini na bado ile familia inateseka na umaskini. Sasa ile dhambi yake imeleta madhara makubwa. Sasa mtu wa namna hii hawezi akaenda mbinguni moja kwa moja japokuwa ametubu. Hivyo basi atapaswa kupita toharani ili aweze kusafishwa. Ni kama Dismas. Dismas yule mwizi wa kulia upande wa Yesu alisamehewa na Yesu, akaambiwa kwamba leo hii utakuwa pamoja nami paradisini, lakini aliendelea kuteseka pale msalabani. Maana yake yale maumivu alikuwa analipia, na haya tunayasoma katika Injili ya Luka sura ya 23 aya 41.
Nikushukuru Frateri Boniface Kabondo kwa maelezo tanzu, maelezo yenye kina, maelezo ambayo bila shaka mtazamaji wetu wa Kipalapala Seminary Online TV atakuwa ameneemeka sana kuyapata. Frateri, umesema kwamba hakuna chochote kichafu kinachoweza kuingia mbinguni, na mtu anapotenda dhambi kwa vyovyote vile lazima atakuwa ameichafua roho yake. Kwa hiyo hawezi kwenda mbinguni, au hiyo imekaaje?
Sasa kutokana na swali lako, lazima tutafute uwiano kati ya kitabu cha Ufunuo sura ya 21 aya 27 na waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 5 aya 16. Kitabu cha Ufunuo katika sura niliyotaja kinaeleza kwamba hakuna kitu chafu kitakachoingia katika utawala wa mwana-kondoo, yani mbinguni.
Ndio.
Lakini sasa waraka huu wa Yohane unatofautisha kati ya dhambi kubwa na dhambi ndogo. Sasa dhambi kubwa ni zile ambazo mtu amezitenda kwa makusudi, na bahati mbaya sasa akifa pasipo kuziungama wala kuonyesha jitihada ya kutafuta rehema ya Mungu, anaenda motoni moja kwa moja.
Ndio.
Lakini akitenda dhambi zile ndogo sasa, ambazo hizo dhambi ndogo ni zile ambazo mwanadamu anazitenda pasipo kukusudia, anazitenda kwa bahati mbaya, hawezi akaenda motoni moja kwa moja kwa sababu Mungu ni mwenye huruma. Tukichukulia mfano wa Mungu aliye mwalimu mwema, katika mazingira ya shuleni, mwalimu anatoa mtihani na anapomaliza kusahihisha anatoa zawadi na adhabu kwa wanafunzi kutokana na walivyofaulu na walivyofeli. Kwa mfano, mwanafunzi aliyepata 100 atazawadiwa zaidi ya yule aliyepata 99, na aliyepata 0 ataadhibiwa zaidi ya yule aliyepata 85.
Ndio.
Sasa katika haya maisha ya kiroho tuchukulie mfano kwamba yule mtu ambaye anakufa kabisa hana doa hata moja, manake ana max 100. Lakini kuna mwingine alipata max 90, 99, 80 na ngapi hapa, alikuwa na jitihada. Sasa hizi jitihada amekufa nazo, lakini ana max hizi. Mungu hawezi kusema kwamba huyu mtu amwadhibu sawa na yule mwenye 0. Maanake huyu mtu sasa kwa sababu alikuwa na jitihada za kufika kwenye 100 ataenda toharani. Lakini huyu sasa aliyepata 0, maanake hakujishughulisha na mambo ya upendo na alitenda dhambi na hakuonyesha jitihada ya kutubu, maanake ataenda motoni. Na katika hili Padri Titus Amigu anatoa mfano wa bakuli kwamba bakuli Mwenyezi Mungu ni kama vile ametupatia bakuli la kujaza matendo ya upendo. Wale wanaolijaza kabisa lile bakuli wanaenda mbinguni moja kwa moja, maana yake wana 100. Lakini kuna wengine bakuli lile linajaa kwa robo tatu, wanajitihada, hawa wanaenda toharani ili maana yake sala zetu ziweze kujaziliza pale. Lakini hawa watu ambao wana sifuri katika bakuli lao ndio hawa wanaoenda motoni.
Frateri Kabondo, pengine mtu anaweza kajiuliza mpaka kanisa kulichukua hili fundisho na kulifanya hivi lilivyo kwa uzuri wake, ni nini historia yake hasa, historia ya kumbukumbu hii ya marehemu?
Asante sana Frateri. Mintarafu historia yake katika Agano la Kale, katika kitabu cha pili cha Makabayo ambacho kwa bahati mbaya Martin Luther aliyekuwa padri wa kanisa Katoliki kabla hajajitenga alikiondoa kwenye orodha ya vitabu vitakatifu, na kwa bahati mbaya kweli wenzetu hawana fundisho hili kwa sababu hii kitabu Martin Luther alikiondoa.
Okay.
Ni kwa sababu katika kitabu hiki Yuda Makabeo akiwa anaongoza Wayahudi walipigana vita na Waseleusidi waliokuwa chini ya mfalme Antioko wa 4 wa huko Syria, na ilikuwa ni mwaka kati ya 175 hadi 164. Na wale askari waliofariki vitani, Yuda alichangisha mchango kwa ajili ya kuwaombea. Ni katika Agano la Kale. Lakini sasa katika Agano Jipya, kanisa la mwanzo likaona desturi hii inafaa, nikaboresha zaidi, ikaweka mpaka utaratibu wa kuwa watu wanabatizwa kwa ajili ya wafu. Na haya tunapata katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 aya ya 29. Na swala hili halikukemewa na Mungu wala na mitume. Na kweli msingi, ukiachana na historia, msingi ni katika fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo, lakini pia imani juu ya ufufuko wa wafu. Na katika utangulizi, antifona ya kuingilia adhimisho la siku ya leo, tunasema kwamba kama Kristo alivyokufa na akafufuka, vivyo hivyo wale waliolala katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye. Na haya yanatoka katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ya 4 aya ya 14. Na sasa katika liturujia hii siku ilikuja kuingia baada ya Mtakatifu Odilo kupata maono kwamba roho za marehemu walioko toharani zinaenda mbinguni kwa maombezi ya monaki, basi akaadhimisha misa kwa heshima yao, na kanisa likaona ni busara sasa liweke hii tarehe ya 2 ya mwezi Novemba kuwa ni siku maalum ya kuombea marehemu. Na Baba Mtakatifu Benedikto wa 15 akaruhusu mapadri kuadhimisha misa mpaka misa 3 kwa siku kama ya leo.
Nashukuru sana kwa maelezo mazuri hayo. Kama Kristo alivyokufa na akafufuka, vivyo hivyo Mungu atawaleta pamoja naye. Umesema vizuri sana, naomba turudie kwa pamoja hiyo kiitikio cha antifona wimbo wa mwanzo kwamba kama Kristo alivyo. Nisaidie Frateli kuitikia.
Basi kwa hali hiyo tunaweza tukauimba. Tutumie utunzi wa mtaalamu Padre Gregory Kaeta. Kama Kristo alivyokufa akafufuka, vivyo hivyo nao waliolala katika Kristo Mungu atawaleta pamoja naye.
Nashukuru sana Frate. Sasa mtazamaji mwingine anaweza akajiuliza, sasa mimi kama Mkristo ninafaidika nini na kuwaombea hawa ndugu zetu marehemu? Nini mimi Mkristo ninafaidika? Je, ninapoteza tu muda wangu au nini nakipata katika kuwaombea ndugu zetu marehemu?
Hapana, sisi hatupotezi chochote, sisi tunafaidika kwa sababu kwanza kanisa linatufundisha kwamba kanisa liko katika hali tatu. Kuna hali ya washindi, na ndio wale watakatifu ambao wako mbinguni tayari, ambao jana tarehe 1 Novemba tuliadhimisha sherehe yao, wale wanatuombea. Hali ya pili ni wanakanisa walioko duniani, yani wasafiri, ndio sisi wenye mwili na roho ambao bado tuko hapa duniani, na sisi tunaombea na hawa watakatifu. Na hali ya tatu ni wale sasa ambao ni wanyonge, wafu walioko toharani, na hawa ni wanyonge kama tunavyosoma katika Zaburi ya 41 aya ya kwanza kwamba heri amkumbukaye mnyonge ataokolewa siku ya taabu. Hawa ni wanyonge, hawezi kufanya lolote. Sasa sisi tunavyokuwa tunaombea wale wanyonge, baadaye wakafika mbinguni, wanaungana na watakatifu na malaika wa Mwenyezi Mungu kutuombea sisi. Hivyo basi wanageuka kuwa wafadhili wetu, na ndivyo alivyosema Mtakatifu Dominiko alivyokuwa katika hali ya kuelekea mwisho wa maisha yake, yani alipokuwa kufani, aliwaambia wapendwa wake kwamba msilie, nitakuwa wa manufaa zaidi baada ya kifo changu na nitawasaidia kwa uthabiti zaidi kuliko nilipokuwa hai. Na Mtakatifu Teresa pia anasema kwamba nitaitumia mbingu yangu kwa ajili ya kutenda mema kwa wale walioko duniani. Hivyo basi tunapowaombea wakafika mbinguni, sisi pia wanageuka na kuwa wafadhili wetu, wanatuombea.
Naam, Frateri Kabondo, tunapofiwa watu huwa tunapata majonzi makubwa sana, wengine huwa tu wanakata tamaa. Na ni nini unaweza kuzungumzia ukihusianisha na hii kumbukumbu ya marehemu? Ni yani mtu apokeeje kifo?
Ni kweli kuna utofauti wa mtazamo kati ya wapagani na Wakristo, na wenye mtazamo kama wa kipagani ndio wanaoumia mpaka kukata tamaa. Hatuzungumzii maumivu ya kawaida kwa sababu ni hali ya mwanadamu, lakini sasa yale maumivu ambayo yanamfanya mtu akate tamaa. Kwa mpagani kifo ni kupoteza maisha yote kwa ujumla, kwa sababu mpagani anaogopa kupoteza mwili.
Lakini Mkristo anaogopa zaidi kuipoteza roho yake kwa kutenda dhambi. Mkristo kwa sababu anaamini uwepo wa maisha baada ya kifo, anajua kwamba maisha hapa duniani ni mema, lakini sio kwamba ndio jema kuu zaidi. Summum bonum inazungumzwa katika falsafa ya mwanafalsafa Aristotle. Anajua kwamba kuna maisha baada ya kifo, na ndicho anachotuambia Mtakatifu Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Korinto sura ya 15 aya 19, anasema kwamba wale ambao tumaini lao ni katika maisha hapa duniani tu, hawa ni wakusikitikiwa zaidi, kwa sababu hawa watu ni maskini kuliko watu wote. Lakini pia kwa mpagani kifo ni sawa na kuingia shimoni, tena shimo lenye giza nene. Lakini kwa Mkristo kifo ni daraja ya kumpeleka katika mwanga. Hivyo basi anajua ile fika katika ule mwanga anapaswa aishi kadiri ya upendo. Na katika hili Mtakatifu Yohane wa Msalaba anatuambia kwamba tunapaswa tuendelee kuwa watu kujibidisha katika upendo, kwa sababu jioni ya maisha yetu tutahukumiwa kadiri ya upendo tulioutenda hapa duniani. Hivyo basi kwa Mkristo hatari kubwa ni kupoteza upendo wa Mwenyezi Mungu na kuipoteza roho yake kwa kwenda motoni. Lakini kwa mpagani hatari kubwa ni kuipoteza mwili wake. Lakini si hivyo tu, kanisa linatufundisha mambo mazuri sana. Katika uratibu mkuu wa misala ya Kiroma namba 376, kanisa linasema hivi: kanisa hutoa sadaka ya Ekaristi ya Pasaka ya Kristo kwa ajili ya marehemu, kusudi wengine waombee msaada wa kiroho na wengine waletewe kitulizo cha matumaini, maana viungo vyote vya mwili wa Kristo vimeunganika. Sasa msaada wa kiroho ni zile neema na rehema tunazoombea roho ya marehemu, lakini kitulizo cha matumaini kinachosemwa ni ile faraja ambayo tunawapatia wale wafiwa wa marehemu waliobaki, watoto, ndugu, jamaa, kwa sababu sisi kama Wakristo tunaongozwa na maneno ya Mtakatifu Paulo katika waraka wake wa pili kwa Korinto sura ya 4 aya 8b kwamba twaona shaka bali hatukati tamaa. Lakini sio haya tu, hata wanasayansi wanaeleza. Katika sayansi ya maumbile kuna mwanasayansi Wernher von Braun anasema kwamba katika sayansi ya maumbile hakuna kupotea ila kuna kubadilika. Tukichukulia mfano wa mabadiliko, kwa mfano majivu. Majivu ni mti ambao umeungua, maanake mti ule umebadilika. Au maji yanaweza kaganda yakawa yabisi, yakawa gesi kwa kuwa mvuke, lakini yakaendelea kubaki yale yalivyo kwa hali katika hali ya kimiminika. Basi ni maji yamebadilika, sio kwamba hayapo yamepotea. Ndivyo inavyokuwa roho ya marehemu, inabadilika tu katika namna ya kuwepo. Huyu marehemu ni yule yule, lakini amebadilika namna ya kuwepo, yupo katika hali ya roho tu. Lakini pia pamoja na kwamba tumejifunza mengi, kuna angalisho, tusibweteke. Askofu Mkuu Fulton J. Sheen anasema kwamba mwanadamu katika maisha yake hapa duniani anaweza akaamua roho iwe mjakazi wa mwili au mwili uwe mjakazi wa roho, na kadri atakavyofanya roho iwe mjakazi wa mwili, maana yake ndivyo atakavyojali zaidi mambo ya anasa na kusahau mambo ya kimungu. Na kama ataishi hivi ataenda motoni hata kama tutamwombea, kwa sababu atakufa akiwa na dhambi za mauti. Lakini yule ambaye amefanya mwili ukawa mjakazi wa roho yake, huyu mtu bila shaka atakuwa katika hali njema, na huyu ndio mtu ambaye hata tutakapomwombea sala zetu zitakuwa na manufaa kwake. Asante sana Frateri.
Haya ni maneno anayomaliza nayo Frateri Boniface Kabondo, frateri wa mwaka wa tatu wa masomo ya teolojia hapa seminari kwetu Kipalapala. Na katika maelezo yake amaliza kusema kwamba ewe Mkristo, kifo kwako si kupoteza, bali kifo kwako ni daraja. Hivi mtazamaji, nadhani umenufaika sana na kwamba haupotezi bali unafaidika sana ukiwa unaombea ndugu zetu marehemu. Haya yalikuwa ni mafundisho yake Frateri Boniface Kabondo, frateri wa mwaka wa tatu wa masomo ya teolojia hapa seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Bila shaka ungeweza kumshirikisha jirani yako. Usisahau kushare naye linki yetu ya Kipalapala Online TV, pia kusubscribe na kubonyeza kile kikengele ukawa wa kwanza kuyapata haya mafundisho na mengine mengi ambayo yatakujia kutoka kwetu hapa Kipalapala. Na kama una swali unaweza kuandika chini katika comment na ukapata, ili Frateri Kabondo ambaye tuko naye studio mpaka sasa akakuelezea kinagobaga na mengine mengi ambayo kutokana na swala la muda imekuwa ni vigumu sisi kuendelea kuyafahamu. Ulikuwa nami Frateri Anton Nyangoso wa seminari hapa Kipalapala. Tuwashukuru ndugu zetu ambao wako nyuma ya kamera, Frateri Makonge na Frateri Chua, kwa kushirikia pamoja nasi katika majadiliano haya ya kuombea ndugu zetu marehemu. Hatuna tena la ziada kutoka studio hii. Ilikuwa ni Kipalapala Online TV.